Mbali misako mbalimbali kwa lengo ya kulinda wananchi na mali zao, kufanya ukamataji na uchunguzi na upelelezi wa makosa mbalimbali. Vile vile jukumu letu ni kuhakikisha wakazi wetu wanaishi kwa amani na utulivu hapa mkoa wa Tabora. Kwa jumla, hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari. Hii inatokana na jitihada ambazo zinafanywa na Jeshi la Polisi tukishirikiana na wananchi wa mkoa wetu wa Tabora. Hivyo napenda kutoa taarifa ya mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na operation na misako mbalimbali ambayo tunaifanya. Ilikuwa mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019, ilikuwa majira ya asubuhi, tulipata taarifa kutoka kwa ndugu Daudi Jafet Msengi. Huyu ni mfanyabiashara kutoka wilaya ya Kateshi mkoa wa Manyara. Yeye alikuwa na malalamiko yake ya kwamba ameibiwa fedha taslimu shilingi milioni 20 kwa kutapeliwa fedha hizo kwa kupewa noti bandia. Baada ya kutupa taarifa hiyo na malalamiko yake, hivyo Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tukitumia kitengo kamili tulianza kufanya msako mkali ambavyo ukiongozwa na taarifa za kiintelijensia ambazo tulikuwa tumezipata, na tuliweza kuwakamata watuhumiwa ambao walifanya wizi huo, yaani utapeli ambao walimfanyia ndugu yetu. Katika operesheni hiyo na misako huo tulifanikiwa kumkamata Juma Donald Kashirika, huyo ni miaka 38, yeye kabila lake ni Mndali, ni mkulima na mkazi wa Rehani Ng'ambo hapa manispaa ya Tabora. Mtuhumiwa huyu Juma Donald Kashirika vile vile baada ya kumhoji ni kwamba ana makazi mengine mkoa wa Mbeya. Mtuhumiwa wa pili ambaye tulimkamata anaitwa Juma Isaya Mwilu, miaka 31, yeye ni Mnyaturu, mkulima na mkazi wa mtaa wa Kuihala Ng'ambo hapa manispaa ya Tabora. Mara baada ya kuwakamata watuhumiwa hawa wawili, kwa mujibu wa sheria tulienda kuwapekua kwenye nyumba zao na kukamatwa na vitu ambavyo ni kama ifuatavyo. Tunakamata na mabunda matano ya kutengeneza noti bandia yanayojulikana kama kato. Vile vile tulikamata bunda moja la karatasi nyeupe mfano wa noti. Vile vile tulikamata pesa taslimu shilingi 365 368,000, na vile vile tulikamata rimu moja la karatasi, na vile tulikamata gundi chupa moja, tulikamata mkasi, karatasi za foili na chupa tatu za madawa aina iodine ambayo hutumika kutengeneza noti bandia pamoja na solitape moja. Vile vile katika msako huo na upekuzi huo tulifanikiwa kukamata pikipiki moja yenye namba za usajili MC 332 CCM. Vile vile tukamata TV moja flat inchi 32 aina ya Sanda. Vile tulikamata sabufa aina ya Latex moja na stand ya TV. Pia katika upekuzi huo tulikamata kitanda cha mbao kipya na godoro lake lenye futi 5 kwa 6. Katika mahojiano ya awali hawa watuhumiwa walikuwa wamekiri kuhusika na